Vizuri.
Yes, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtazamaji mpendwa popote pale ulipo, katika harakati zangu za Injili katika maeneo fulani hivi ya mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, nimefanikiwa kufika eneo fulani panaitwa Mpera, na huku nikaweza kukutana na huyu mtumishi wa Mungu ambaye umemwona akiimba hapa. Ni mtumishi wa Mungu ambaye nimevutiwa na historia yake, nikasema hebu tufahamu kidogo kuhusiana na hii historia yake. Kuna mengi ya kujifunza kupitia huyu mtumishi wa Mungu ambaye umesikia akiimba hapa. Wimbo mzuri kabisa huo, lakini sio wimbo tu, yako mengi ambayo nimeweza kuyasikia, nikasema itabidi pia na wewe uweze kusikia habari hizi. Mtumishi wa Mungu ambaye hawezi vizuri kuzungumza, lakini ana uwezo wa kutunga nyimbo, ana uwezo wa kuimba. Sio hilo tu, ana uwezo pia wa kuhubiri, ni mhubiri mzuri kabisa, na leo tutasikia akiwa anahubiri hapa na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Lakini pia nikasikia kwamba hawezi kusoma wala kuandika. Yanawezekana vipi yote haya? Tutakuja kufahamu iwapo utachagua kukaa nami kwa dakika hizi chache tuweze kufahamu kuhusiana na huyu mtumishi wa Mungu. Mimi naye kualika hapa naitwa Jacktan Msafiri, daktari, dokta wa roho. Karibu sana tuweze kwenda wote hadi tamati, na kama unavyoona niko na mtumishi wa Mungu ndo huyo hapa ambaye tumemsikia akiimba hapa. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Habari za uzima.
Nzuri.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Yohana Manyanda Lupembea.
Yohana Manyanda. Anaitwa Yohana Manyanda, si ndio? Kutokea unaishi wapi?
Naishi Mpera, kitongoji cha Magita.
Sawa, unaabudu kanisa gani?
Naabudu kanisa la EAGT kwa mchungaji Msulu.
Sawa. Tumesikia hivyo, anaabudu kanisa la EAGT na Mpela, kijiji cha Mpela hiki kama ambavyo nimekuambia. Nataka tufahamu mengi kuhusiana na Yohana hapa kama alivyojitambulisha, lakini kabla hatujafahamu kusikia kwake, tutasikia mengi kutoka kwake, atatueleza. Lakini hebu nigeukie upande wa pili hapa kwanza. Upande wa pili hapa niko na mmoja kati ya, atajitambulisha ni nani, alafu tutaweza kuzungumza. Ajitambulishe kwanza ni nani, alafu tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima, habari za huduma.
Njema kabisa. Tunashukuru Mungu anaendelea kutenda.
Sawa, hebu jitambulishe majina.
Basi kwa majina anaitwa Mchungaji Msiru katika kanisa la EAGT Jordan Tembo.
Utakushikia tu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu na mlezi wa kiroho wa kijana ambaye ametoka kujitambulisha.
Aha.
Amen.
Sawa, huyu ndio mlezi wa kiroho na ndio mchungaji wa Yohana ambaye tumeweza kumsikia hapa. Kwa hiyo tuzungumzie machache kwanza hapa kabla hatujasikia mengi kutoka kwa Yohana. Yohana unamlea kiroho. Hebu tueleze machache unayoyafahamu kuhusiana na kijana huyu.
Amina. Kama mtumishi wa Mungu na mlezi wa kiroho wa kijana Yohana, kijana Yohana ni kijana ambaye ameokoka na mpenda Yesu na ana changamoto ya ulemavu ambapo viungo vyake vya mwili havifanyi kazi sawasawa na vile wanadamu wengine ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Wanaweza wakatembea, wanaweza wakakimbia, wanaweza wakaruka, wanaweza wakafanya tendo lolote lile, lakini kwake kidogo kunakuwa kuna ugumu hata wa kuongea. Ila ashukuriwe Mungu ambaye amemwokoa huyu kijana, na yeye ndiye mkarabati wa maisha ya mwanadamu. Mungu amekuwa akimtumia katika utumishi wa uimbaji. Ni mwimbaji mzuri, anatunga nyimbo yeye mwenyewe, lakini pia yeye ni mhubiri, anahubiri neno la Mungu na watu wengi wamekuwa wakibarikiwa. Anaposimama baraka za Mungu zimekuwa zikionekana kwa namna ya pekee. Watu wamekuwa wakipona pia, lakini hata kwa ushuhuda tu watu wengi wamekuwa ni mashuhuda sasa kwa habari ya utumishi wa huyu ndugu Yohana Manyanda.
Aha.
Amen.
Yohana nimesikia kwamba hajui kusoma wala kuandika.
Amen. Amina.
Sasa hili ni kweli kwanza?
Ni kweli kijana Yohana hajasoma Kwa hiyo hajui kusoma na kuandika.
Lakini anaweza kutunga, tumesikia anaimba hapa.
Amen.
Anaweza kutunga umesema, na ana nyimbo sasa.
Amen.
Hili linawezekana vipi yani? Anatunga mwenyewe na anaenda studio mwenyewe, yani inakuwaje hapa?
Amina. Ukisoma hata katika Biblia inasema yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo hii ni nguvu ya neema ya Mungu ambayo ameiachilia kwa kijana. Kijana huyu kwa sababu ni mtii sana kwa mambo ya Mungu. Hakosi kwenye mafundisho. Siku zote anakuwa yupo kwenye mafundisho, anahudhuria na ni mwaminifu mno, hakosi kwenye maombi. Pia ni mtu ambaye amekuwa mwepesi wa kujifunza, tofauti na washirika tulio nao katika kanisa la sasa. Mkiachana mmeachana, mtakutana tena siku nyingine ya ibada. Lakini Yohana anaweza kaja hata kwa mtumishi wa Mungu akiwa na jambo la kujifunza, atakuja kwako kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mwepesi sana kujifunza na anashika vitu. Hajui kusoma na kuandika, lakini kupitia mafundisho vitu vinakaa ndani, kwa sababu neno la Mungu linatuzwa rohoni. Katika moyo wa mwanadamu ndipo inapotuzwa, ni hazina. Kwa hiyo amelituza neno moyoni na akilini pia. Kwa hiyo anayo kumbukumbu ya kila kitu kilichopo kwenye Biblia. Anaweza akakwambia mstari fulani, akahubiri, akafafanua vizuri kwa jinsi ya Roho, kwa sababu Roho ndiye anayetuwezesha kutufafanulia mafumbo ya Mungu. Amen.
Na tangu ambapo amekuja kanisani akaamua kumpokea Yesu ni kama muda gani sasa?
Ana miaka mingi, ni kuanzia mwaka 1998 ndipo alipookoka, alipompa maisha Yesu na kuokoka.
98. Ina maana kumbe ana muda mrefu hapa kanisani.
Ana muda mrefu.
Okay. Sawa. Na changamoto zake wewe kama baba yake wa kiroho unazoziona kwake za moja kwa moja ni zipi wakati huu ambapo akiwa anahudumu?
Amina. Changamoto zake, moja, kulingana na hali yake ya viungo kuto kufanya kazi vizuri, ana vitu vingi ambavyo vinampa changamoto. Pamoja na kwamba huyu kijana pamoja na hali hiyo ana uwezo wa kufanya biashara pia, anafanya biashara na anaweza kuchanga mchango mkubwa kuliko mtu mwingine mwenye miguu miwili mizuri kabisa kanisani.
Anafanya biashara. Yaani anatoa michango kanisani na anafanya biashara.
Amen. Ni anafanya biashara ya vitunguu.
Vitunguu.
Kwa hiyo
Analima mwenyewe ama ikoje yani?
hivi vitunguu anaenda kulangua kwenye minada. Kwa hiyo yeye anapata vitunguu anaanza kutembeza kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo ndo biashara yake.
Yeye mwenyewe. Lakini tumeona na changamoto hata ya kutembea pia ni shida.
Umeona? Pamoja na changamoto ya kutembea anajitahidi hivyo, na ndo changamoto kubwa. Maana yake hana viwezeshi vya kumfanya akimbie sehemu kwa mara moja. Kwa mfano vile baiskeli zile za walemavu angekuwa nayo ile pale, angeweza kuendesha na kufika sehemu kwa haraka sana. Lakini Mungu ni mwema, amempa ujasiri. Anatembea, anaweza kutembea mpaka Kagongwa, yani kutoka kule Mpera akafika Kagongwa. Anatembea. Kwa hiyo
Na ni mtoaji pia kanisani.
ni mtoaji mzuri, ndio maana Mungu amemuinua na amembariki. Na hatujaacha kumzuilia kulingana na hali yake kwamba asiweze kutoa. Pale ambapo anaona moyo unamsukuma kutoa, basi tunamwachilia mtolee Bwana, na Bwana amembariki. Amina. Kwa hiyo changamoto yake ni anajibidisha katika mambo hayo, lakini vitendea kazi kulingana na hali yake. Kwa mfano hata kwenye kuhubiri kushika maiki inakuwa ni ngumu kuishika maiki, lakini angewezeshwa kupata zile microphone za kuvaa, inakuwa ni rahisi kwake kuweza kuhubiri na kuimba pia.
Okay.
Changamoto nyingine ni hiyo ya kiuchumi. Amekuwa akidhulumiwa sana anapofanya biashara. Anadhulumiwa sana, kwa hiyo ana changamoto kwenye mavazi yake hayajakaa sawa, lakini kulingana na hali yake bado hajapata wasaidizi wa kumsaidia mara kwa mara. Kulingana na hali yake aweza akajiogesha sawa sawa yeye mwenyewe. Lakini ni changamoto ambazo zipo.
Na tunavyomuona hivi ina maana ni kwamba yeye ndo anajihudumia kwa kila kitu, hana msaidizi yoyote.
Pale nyumbani anaye baba, lakini pia na dada yake.
Lakini muda mwingi wanakuwa kwenye majukumu, sio wakati wote wataweza kumsaidia.
I see.
Amen.
Sawa sawa. Na tunamwona ni kijana mkubwa tu upande wa labda msaidizi, ukimaanisha labda mke, labda mchumba, hiyo hatua hajaifikia bado.
Hatua ameifikia na tumekuwa kwenye maombi mara kwa mara tukimuomba Bwana ili aweze kufanya jambo kwa ajili yake, kwa sababu Mungu ndiye anayempa mtu mke mwema. Kwa hiyo tupo kwenye maombi, tunazidi kuomba kwa ajili yake ili Mungu
Na yeye mwenyewe amewahi kuzungumzia hilo?
yeye mwenyewe, kwa sababu mwenye haja ndo yeye. Kwa hiyo anashirikisha watumishi wa Mungu kwa hekima ile aliyoipata ya kutoka kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Ilipofikia wakati wa kuhitaji kuwa na mwenzake, changamoto ni pale tu wanadamu ambapo huwa wanaona mtu mwenye udhaifu kama sio mtu.
Sio mwenzao.
Maana ilitokea mara ya kwanza yakapatikana maono kwa binti mmoja, wazazi wa yule binti wakagoma kabisa kabisa. Na ninadhani hili ni fundisho kwa watu watazamaji na wasikilizaji ambao wanatuangalia wakati huu, kwamba usidharau kile kitu ambacho unachokidharau ambacho ndicho Mungu ambacho anakiinua. Watu wengi wamekuwa wakidharau, na mimi nimekuwa karibu naye kwa sababu mimi mwenyewe unaponiona hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nina changamoto hiyo ya ulemavu, lakini Bwana alitenda kazi. Nina mke mzuri, nina watoto wazuri. Kwa hiyo kuwa mlemavu haina maana kwamba inapunguza utu wangu, ninakuwa sio binadamu. Nakuwa binadamu kama binadamu wengine, na Mungu anahudumia wanadamu wote.
Amina. Mimi nikushukuru sana na hongera kwa kuweza kumlea kijana huyu kiroho.
Amen. Amen.
Sawa. Mtazamaji na msikilizaji, umemsikia huyu ndo mchungaji kiongozi wa Yohana, kijana huyu ambaye nimekwambia kwamba yuko vizuri kabisa, ni mwinjilisti, anapiga injili kweli kweli, lakini ni mwimbaji wa nyimbo za injili na ana uwezo kama hivyo, na hana msaada wowote katika kutembea, anatembea mwenyewe kwa changamoto hivyo hivyo, lakini bado ana uwezo wa kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na natamani tusikie mengi kutoka kwake yeye mwenyewe, anaeleza vipi hizi changamoto zote, lakini pia na mengine ambayo hatuyafahamu wakati huu hapa. Lakini kabla hatujasikia kutoka kwake kwa undani zaidi, hebu natamani tusikie anapohubiri. Labda unaweza tukasema kwamba umesikia anaimba, lakini kwa sasa unaweza ukasema kwamba labda anahubiri wapi huyu? Hebu sikia, twende kanisani tusikie anavyohubiri, alafu baada ya kusikia anachokihubiri utakuja hapa uweze kusikia historia yake akizungumza yeye mwenyewe, na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo fuatana nasi ukasikia anahubiri, baada ya ibada uje kwa hiyo kama unafuatilia usiende mbali, baada ya ibada nitamrudia hapa ili tuweze kusikia tena kutoka kwake.
Tanzania. Kabla sijaenda mbali, ningependa nijitambulishe, maana unapofika katika nyumba ya mtu huwezi ukakaa bila kujitambulisha.
Amen.
Haleluya! Huwezi ukafika kwenye nyumba ya mtu ukakaa, watakushangaa,
Amen.
wataanza kujiuliza, huyu mtu ametokea wapi?
Amen.
Ni bubu au? Kwa majina yangu ninaitwa Yohana Manyanda Lupembela.
Amina. Amina.
Nimetokea kanisa la EAGT Mbeya, kitongoji cha Magita.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ni wakati mwingine tena wa kwenda kuiangalia neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Fungua kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Wasomaji wa Biblia unaweza ukanisaidia.
Yohana sura ya kwanza
Wa kwanza.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Biblia inasema ya kwamba na hapo mwanzo palikuwepo na neno.
naye neno alikuweko kwa Mungu,
Na huyo neno alikuwepo kwa Mungu. Endelea.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa ni Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Wala pasipo yeye hakukufanyika chochote.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Yaani ndani yake, yaani ndani mwa lile neno ulikuwemo uzima.
Haleluya.
Haleluya.
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
Naye nuru neno ilikuwa nuru kwa watu,
nayo nuru yang'aa gizani.
nayo nuru yang'aa gizani.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Hapa ni neno ya Mungu ambayo limetufundisha katika siku ya leo. Nimekuletea habari za neno ya Mungu, sijaleta habari za kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema kwamba na hapo mwanzo wa nini, kipindi Mungu anaanza kuumba mbingu na nchi, ilikuwepo hili neno, alikuwepo huyu neno, na huyo neno alikuwepo kwa Mungu, na huyu neno alikuwa ni Mungu mwenyewe, na kwa yeye vilifanyika vitu vyote, wala pasipo yeye kusingefanyika jambo lolote.
Hallelujah.
Ulimwengu uliumbwa kwa neno, wanyama waliumbwa kwa neno.
Hallelujah.
Neno la Mungu ni uzima wa milele.
Hallelujah.
Neno la Mungu ndiyo linaloweza likambadilisha mtu kutoka kwenye dhambi na kumwingiza katika utakatifu. Neno la Mungu linaweza likamtoa mtu kutoka maisha magumu na kumwinua mahali pa juu. Haleluya, haleluya,
Amina. Amina.
haleluya.
Amina.
Neno la Mungu ndiyo msaada wako. Neno la Mungu kuiamini, utaishi katika maisha ambayo ni ya tofauti. Kwa neno la Mungu, hiyo hiyo neno la Mungu linaweza kuponya magonjwa,
Hallelujah.
kwa sababu unapotamka neno la Mungu, maana yake unamuwakilisha Yesu. Yesu Kristo ni neno la Mungu. Kipindi kile Yesu anawatuma wanafunzi wake kwenda kuihubiri Injili, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili.
Kwa kila kiumbe anayeamini na kubatizwa ataokoka,
Hallelujah. Amina. Amina.
asiyeamini atahukumiwa. Wengine wako wanasema kuokoka ni hiari, sio hiari. Ingekuwa ni hiari, hata jehanamu isingekuwepo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Watu wengine najua kuokoka ni hiari, ni upendo wa mtu. Nani alikwambia? Sasa kama ingekuwa ni hiari, kwa nini Mungu ameitengeneza jehanamu?
Hallelujah.
Si angeacha?
Amen.
Kuokoka ni lazima.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Anawaambia na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Amen.
Kuna watu wanachanganya, wamekuja, unakuja unaweza akaja mtu akaombewa, halafu akashindwa kupona, halafu anatoka nje anaanza kusema, unajua mimi nilijaribu kuombewa, yaani hamna, walokole ni waongo, wewe ndiye muongo.
Hallelujah. Sema Baba.
Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Hallelujah. Amen.
Kama wewe huamini, afadhali uende kwa waganga wa kienyeji.
Hey.
Mungu hana mpango na wewe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anafanya kazi na watu wale wanaomwamini.
Hallelujah. Amen. Jina la Bwana.
Anafanya kazi na watu wanaompenda. Nje ya hapo, mpendwa, kama umeshindwa kuliamini jina la Yesu, afadhali nenda tu kwa waganga wa kienyeji, maana Mungu hashughuliki na mtu ambaye hauamini, hashughuliki na mtu ambaye hampendi.
Amen.
Mungu hawezi akamtengeneza mtu kama hamwamini, na Mungu hawezi akamponya mtu kama hampendi.
Hallelujah.
Lazima umwamini.
Amen.
Kwa hiyo tunarejea kwenye kitu cha sema, tunasema hapo mwanzo palikuwepo na neno. Kwa hiyo anatudhihirisha kwamba Yesu ni neno, Yesu ni uzima.
Amen.
Ukisoma katika Yohana 14 inasema, anawaambia wanafunzi wake, anawaambia mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Zipo njia nyingi, kuna njia ya shetani, nayo inaitwa ni njia, lakini kuna njia ambayo wanaipita wateule, ambayo ndiye Yesu mwenyewe anasema, msifadhaike, mnamwamini Mungu, mnatakiwa mniamini na mimi.
Hallelujah. Kweli. Hallelujah.
Anasema kama si hivyo nisingewaambia, naenda kuandaa makao.
Ili nilipo mimi na ninyi muwepo.
Hallelujah.
Sasa unapokwenda sisi hatujui, na wewe unatuambia kwamba tunaijua njia, sisi hatujui kwani unaenda wapi? Akawaambia, mimi ndiye njia ya kweli na uzima.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Mtu haji kwa Baba yangu pasipokuwa ya mimi.
Amen.
Haijalishi umesoma hujasoma, haijalishi wewe ni Msukuma au Mzungu, kama huna Yesu tegemea jehanamu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya! Kama huwezi kutembea kwenye njia ya utakatifu, jehanamu inakusubiri,
Amen.
nayo inawatafuta waliojichanganya, wanaoikataa ukweli.
Mm. Yeah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini Yesu, tukubali kutembea katika njia anayoitaka yeye. Hapo ndipo tutaona Mungu akituinua na uzima utakaa ndani yetu, kwa sababu Yesu ndiye uzima, Yesu ndiye nuru inatuangazia, inatumulikia.
Amen.
Kwa hiyo tukitembea ndani ya Yesu hakuna kujikwaa.
Amen.
Haleluya! Na mambo yote yatakuwa ni mazuri, hayatakuwa ya giza giza.
Amen. Amen.
Haleluya,
Amina.
haleluya.
Amina.
Wapendwa, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya haya. Ujumbe wangu unaishia hapa.
Hallelujah. Amina sana.
Nipende kumkaribisha mtumishi mwenyeji aendelee. Karibu.
Makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Mungu wetu. Ongeza makofi tena kwa baba yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tusimame kabla hatujamaliza hii. Nikwambie kitu. Mimi nimekaa hapa najisikia maumivu sana. Kama mtumishi namna hii, alafu mwingine yuko vizuri na viungo vyake, lakini huyu anatangaza habari njema za Yesu. Yesu wa mbinguni atukuzwe sana. Yaani ameleta kitu ambacho kwenye moyo wangu nasikia hukumu, kwa sababu naona kabisa kuna watu ambao labda wangefanya makubwa kuliko namna hii, lakini mtu ambaye ana ulemavu lakini anafanya kazi ya mhubiri. Hebu mpigie Mungu wetu makofi na vigelegele.
Haya, namna hiyo mtazamaji umetazama mwenyewe Biblia iliposema kwamba Mungu anaviinua vinyonge na kuvifanya vikubwa, haijakosea kabisa. Mimi sikuzani kama kijana huyu anaweza kafanya mambo yote haya. Bila shaka hata wewe unashangaa huo uwezo umetoka wapi. Na kwa kadri ambavyo nimefuatilia, nimekaa naye na kwa mujibu wa watu ambao wanaishi naye, kijana huyu ni dhaifu tu wa umbo ama maumbile yake ndio dhaifu, lakini upande wake wa akili na kufikiria kumbukumbu yuko vizuri, total mentally fit, wala hana shida yoyote, hana shida yoyote, na ana uwezo wa kumbukumbu, anafikiria vizuri, na tumesikia kama hivyo anahubiri. Kwa hiyo kwa watu ambao huwa unaona wakiwa kama yeye, bila shaka unajua huwa wana changamoto kama mentally shida hizo, lakini yeye yuko vizuri, amini nakwambia yuko vizuri.
Habari yako tena mtumishi wa Mungu.
Nzuri.
Hongera sana kwa huduma, hongera kwa kila kitu.
Amina.
Yohana, unaweza ukakumbuka ulizaliwa mwaka gani?
Bahati mbaya siwezi nikakumbuka.
Sawa, tumesikia nyimbo, tumesikia mahubiri. Nimeguswa sana. Hebu tuambie, tumeelezwa pia kwamba una nyimbo kumbe nyingi, sio hizi tu ambazo umeimba. Na imekuwaje? Una nyimbo ngapi hadi sasa kwanza?
Nina nyimbo kama tatu, kama nne hivi.
Nyimbo 4. Na hizi nyimbo tunasikia kwamba unatunga wewe mwenyewe. Ni kweli?
Hivi nyimbo nimetunga mimi mwenyewe kwa sababu karama huwaga inatoka kwa Mungu, si kwa mwanadamu.
Na kuhubiri pia tumekuona ukihubiri hapo, umetupatia neno zuri sana, unatueleza kuhusiana na habari za neno. Neno alikuwa ni Mungu, neno ni nani? Tumebarikiwa sana na hili neno. Na vifungu vya Biblia tumevisikia hapo, lakini haujui kusoma wala kuandika. Hii imekuwaje?
Hiyo ni kwa sababu tu ya Mungu mwenyewe kunipa mafunuo, kwa sababu ninavyosema kwamba karama ya Mungu haihitaji sana mpaka ukasomee, lakini Mungu huwaga analeta mambo, anakufunulia kwa ajili ya kutenda kazi yake.
Na umekuwa ukihubiri ni mara ngapi umewahi kuhubiri mbele za watu na ukawahubiria?
Nimekuwa mara nyingi sana nikihubiri hapo kanisani, lakini sijapata nafasi ya kuhubiri nje.
Na watu wanasemaje wakisikia unahubiri hivyo?
Watu wanabarikiwa kupitia ujumbe ambao ninautoa. Wengine wanasema kijana, jitahidi kumtumikia Mungu.
Na tukizungumzia changamoto, mimi nikikuangalia hivi naona changamoto zako kubwa labda ni kutembea kama hivi, unatembea bila msaada wowote, na masuala hayo mengine machache ambayo naweza nikayaona. Lakini we mwenyewe una changamoto gani nyingine ambazo labda hatujijui kwenye maisha yako, hasa unapata shida gani ama ugumu gani?
Kwa upande wangu changamoto ninayoipata, changamoto ya kutembea. Huwaga sitembei sana kama watu wengine wanavyoweza wakatembea. Natembea kwa shida, lakini pamoja na kwamba ninatembea kwa shida, lakini namshukuru Mungu, anaendelea kunitoa, anaendelea kunifungua, kwa sababu nikitoa ushuhuda kipindi cha utoto wangu nilikuwa siwezi hata kutembea, nilikuwa ninatambaa.
Ndio.
Nimetambaa kwa muda wa miaka 3. Wazazi wangu walinitembeza kwa waganga wa kienyeji, lakini ilishindikana. Lakini ulipofika muda wa Bwana, akaniinua yeye mwenyewe, nikaanza kutembea. Kwa kweli ila sijaombewa, lakini Mungu yeye aliniinua kama Biblia inavyosema kwamba nilikuchagua ungali uko tumboni mwa mama yako.
Amina.
Baada ya kuwa nimeanza kutembea, baadaye kanisa la EAGT likafunguliwa pale Mbeya.
Na mchungaji ambaye ameanza kazi hiyo ni Mchungaji Ezekiel Nyang'o. Alipolifungua hiyo kanisa, ndiyo nikaokoka na mimi, akaanza kunilea kiroho. Kaanza kunifundisha namna ya kuomba na kumtumikia Mungu, kama kutoa sadaka na kutoa michango pia.
Sawa. Kwa hiyo kumbe mpaka hapo ulipofikia pia ni ushuhuda mkubwa. Haukuwa hivi mwanzo, umesimama hivi unatembea mwanzo, kumbe haikuwa hivi.
Haikuwa hivi.
Aha. Na bado unatumaini gani kwa Mungu? Unatumaini bado Mungu anaweza akafanya zaidi ya hapo?
Kwa matumaini yangu, kwa hali ambayo ipo sasa hivi, ninaamini kwamba Mungu anayo kusudi, anakwenda kuniinua zaidi na zaidi.
Hongera pia, nimesikia kwamba kumbe unafanya hadi biashara. Ili kufanya biashara ili nani alikupatia wazo la kufanya biashara na unapata kipato gani?
Amina. Kwa upande wa biashara, ninaweza nikatoa ushuhuda kidogo kwamba kabla sijaanza biashara, mchungaji alileta semina hapo kanisani, akatufundisha namna ya utafutaji. Halafu baada ya hapo akatuambia kwamba tuandike kikaratasi, kila mtu aandike mahitaji yake. Na mimi nilitafuta mtu wa kuniandikia mahitaji yangu. Nikasema, Mungu, nataka unipe kazi ambayo nitakayoweza kuifanya. Mungu alijibu, akanipa akili ya kuweza kuuza vitunguu. Nikawa nauza vitunguu majumbani. Nilianza na mtaji wa shilingi 500, nikanunua mafungu matano. Baadaye nikawa nikipata faida ninaiweka, ikiwa kubwa hela ninaigawa, nyingine nanunua mavazi, nyingine naweka bajeti nyingine. Ashukuriwe Mungu kwa sababu kadri ninavyofanya hivyo, Mungu akawa ananibariki, nikapata 20,000, nikanunua mbuzi. Baada ya pale watu mbuzi wakazaliana, nikauza, nikawauza hao mbuzi. Zingine hela ambayo zilipatikana nilijenga nyumba ya bati, halafu nyingine ikabaki kidogo kama 30,000, 80,000 hivi, nikaanza kukopesha. Na hiyo biashara ya kukopesha bado nafanya sasa hivi.
Aisee, hongera sana sana. Mimi nakosa mpaka maneno ya kusema kwa sababu tuna mengi sana ya kujifunza kupitia kwa Yohana, mengi sana. Kwa hali yake hii hapa bado ana uwezo wa kuhubiri. Kwa hali yake hii hapa bado pia ana uwezo wa kutunga nyimbo peke yake na kuimba. Tumemsikia na kumbe anafanya biashara. Anafanya biashara na anaingiza kipato, amejenga kupitia biashara hiyo hapo, na anaendelea na biashara, anakopesha watu hela, anapata faida, na nimesikia ni mtoaji mzuri sana kama ambavyo mchungaji wake ameeleza.
Sasa wewe na mimi ambaye tuko vizuri tu, hatuna changamoto yoyote ya kimwili, kimaumbile, tumefanya nini kubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Hilo ni la kujiuliza sana sana sana. Yohana, kitu gani ambacho unatamani yule ambaye amekufahamu leo, amefuatilia ushuhuda wako huu mfupi wa maisha yako, afanye? Yani unatamani watu wafanye nini kwa ajili yako?
Mimi kwa upande wangu natamani tu kwamba Mungu, watumishi wa Mungu waendelee kuniombea nipate mwenza.
Amina, amina. Upate mwenza. Na umewahi kujaribu kutafuta mwenza?
Nimeshawahi kutafuta, lakini kwa hali ambayo niliyo nayo upinzani ukawa mkubwa sana, mpaka ikafikia hatua ya kukata tamaa, nikajiona sifai, nikachukua hatua ya kujitumbukiza kwenye kisima.
Oh.
Nilienda majira kama ya saa 3 hivi, baada ya kuwa mawazo yamenijaa kichwani kwamba nitaishije, maana mimi si kama watu wengine. Lakini nilipojitumbukiza kwenye kisima, kumbe Mungu alikuwa bado anataka nimtumikie.
Ndio.
Nilipoingia kwenye maji, maji yalikuwa mengi, lakini nilielea.
Ukaelea.
Nikaanza kupiga yowe, watu wakaja kunitoa. Nikaendelea kuishi, nikaendelea na hali hiyo ya mawazo, nitaishije. Baadaye tena mawazo yakanijaa, nikanywa sumu.
Kanywa sumu.
Lakini kumbe Mungu kama amekuandaa kwa sehemu nyingi, hata kama ungekunywa sumu huwezi ikakudhuru. Baada sumu hiyo haijafanya kazi, nikaendelea kuishi. Kwa kifupi tu, ndugu mtazamaji, mwaka 2020 ndio nikaanza kutunga nyimbo za, nikatengeneza bendi, nikaamua kwanza kujidhabiti kumtumikia Mungu, nikamwachia Mungu hayo yote. Nimeanza kuhubiri mwezi wa 10 katika kanisa la EAGT, na mpaka leo ninaendelea.
Napata nashindwa cha kusema mtazamaji, na nashindwa niseme nini, lakini ni ushuhuda ambao umenigusa sana wa maisha ya kijana huyu, na tujitafakari tu katika maisha yetu, tujitafakari. Na mimi nimefurahi, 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 nasikitika, lakini nimefurahi sana kukutana na kijana huyu, na ninaamini kuna kusudi kubwa la kuweza kukutanisha mimi na Mungu kunikutanisha na kijana huyu. Na umesikia mahitaji yake makubwa kwa sasa hivi, anahitaji apate mwenza. Mwenza imekuwa ni changamoto, imefikia sehemu anataka kujiua, lakini Mungu ameendelea kumtetea. Tunaamini tukiomba katika hilo pia linawezekana akapata mwenza, lakini mimi ninavyoangalia pia bado ana mahitaji mengi tu, ana mahitaji masuala ya usafiri na vitu kama hivyo na mahitaji mengine. Nilisikia pia unaimba na biti zimekamilika. Kurekodi vipi hiyo? Unarekodi lini?
Mpango wa kurekodi ninao, lakini sijapata hela ya kurekodi. Kama nikipata wa kunidhamini, Nitarekodi.
Sawa. Anasema mdhamini tu akimpata ataanza kurekodi. Ehe, na nyimbo tumeisikia na wimbo mwingine hapa, wakati tunafika mwisho nitakupatia nafasi uweze kusikia akiwa na uimba kanisani. Tumekuja kusikia hapo baadhi ya wimbo, ule wimbo ulioanza kabisa. Kwa hiyo anahitaji mdhamini tu aweze kurekodi na biti tayari anazo. Kwa hiyo biti anazo, wimbo tayari, nyimbo anazo tayari, kilichobaki tu ni kurekodi na nyimbo zianze kusikika. Lakini pia na swala la video, mimi nilimwahidi kwamba lazima atapata vyote na video itapatikana na nyimbo zitakuwa tayari, na ujiandae kwa ajili ya injili. Watu watakuhitaji ukapiga injili kweli kweli, maana Mungu anakusudi na wewe.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana. Tuishie hapo, tutapata wakati mwingine, siku nyingine kuweza kusikia mengi kutoka kwa Yohana, lakini leo sitaki nimchoshe sana, sitaki nimchoshe. Hayo tuliyosikia kwa leo yanatosha kabisa. Lakini kama ukimhitaji, unahitaji afike eneo lililopo kwa ajili ya kupiga injili, umesikia mwenyewe, umesikia anasema mwenyewe nondo hizo nyundo amepiga kweli kweli. Kwa hiyo ukimhitaji wewe wasiliana tu na mchungaji wake, na mchungaji atakuunganisha naye hapa aje apige injili. Kama unahitaji kumfadhili kwa ajili ya masuala ya recording na chochote kile, wasiliana na mchungaji na utampata huyu kijana. Nimekwambia ni Kahama, Shinyanga, wilaya, mkoa wa Shinyanga, wilaya Kahama, kijiji kinaitwa Mpela, kanisa la EAGT liko hapo maeneo ya Mpela, ndipo ambapo anapatikana kijana huyu na makazi yake yako maeneo hayo hayo. Siku moja pia tutamtembelea nyumbani tuweze kuona anaishije. Baada ya hapa tutafanya siku moja pia follow up tuweze kujua anaendelea vipi. Yohana, una simu?
Sina simu.
Huna. Hujawahi kumiliki kabisa simu?
Sijawahi.
Aha. Hii pia ni changamoto. Sasa watu wanakupataje hapa? Watu wanataka uende Ulaya sasa tunafanyaje yani? Eh? Yohana anasema hana simu, lakini najua kuna mtu mmoja hapo anatamani sana tu Yohana aweze kumfikia ama awasiliane naye. Anaweza akajieleza kama hivi, lakini simu hana na anaweza akaitumia. Mimi nataka nifanye jambo hapa. Nataka tumpatie Yohana simu. Tumpatie simu. Najua nikiondoka hapa kuna watu wataanza kunidai mawasiliano. Mimi nampatia simu hapa na nitaitoa mimi kama mimi hii simu kwa ajili ya yeye ili aendelee kuwasiliana sasa na wale ambao wanamhitaji. Mtumishi wa Mungu, una simu, ile simu ulionunua jana juzi juzi. Ile simu iko wapi? Okay, kuna simu hii hapa tumeinunua tu jana. Sio ya siku nyingi sana, ni ya jana jana tu hivi, bado ipo mpya mpya. Mchungaji, mimi nataka nimkabidhi Yohana hii simu.
Amen.
Nimkabidhi kabisa hapa, lakini hii ni ya kwangu mwenyewe, nimeamua kumpatia kwa ajili ya mawasiliano. Tena inabidi namba yangu ndo anze kuisave kabisa. Nimempatia hii hapa, ataitumia. Tata, shida ni line, shida ni line. Line hapa, memory, line. Sasa tunafanyaje kusana line? Tupate line hapa mchungaji, tunaweza tukapata line. Hebu ngoja tufanye mpango tupate line na namba ya simu hapa hapa ili tukupatie namba ya simu ambayo utawasiliana naye. Tufanye mpango hapa hapa tupate line ya simu na tumkabidhi pamoja na namba yake aanze kutumia kabisa. Nadhani hilo linawezekana. Ndio, ehe. Kama nilivyokuambia leo tunakabidhi simu hapa hapa. Simu yenyewe ndio hii hapa, ni kasimu kadogo tu hivi. Ngoja tuanzie haka, sio mbaya. Sasa kwenye masuala ya WhatsApp hapa, mnaomtaka kwenye WhatsApp nini, WhatsApp call, na nyie mjipange mumpatie. Mimi nimempatia haka kwa kuanzia ili niwasiliana naye mimi na baadhi ya wadau ambao kimsingi wananisaidia kuweza kufika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kurekodi shuhuda, lakini pia kwa ajili ya kuweza kurekodi matukio mbalimbali. Wadau wangu nawapenda sana popote pale mlipo, ambao huwa mnajitoa kwa sadaka zenu, mbarikiwe sana. Kwa hiyo mimi nataka nimbariki mtumishi na kasimu haka, japo ni kadogo dogo. Laini tumeipata laini hapa tayari tumeisajili. Laini yenyewe ndio hii hapa, SIM card, new SIM card, na ni ya mtandao fulani hivi. Utafahamika tu ni mtandao fulani hivi, na tutaikabidhi hapa, utampatia siku ya leo. Na kwa hiyo kuanzia hapa Yohana utakuwa na simu yako, utakuwa na simu yako. Laini ndio hii hapa, tutaiweka baadaye. Hii laini tutaiweka baadaye.
Amina.
Simu ndio hii hapa. Unajisikiaje? Mchungaji, hebu mshikie, maana ana changamoto kidogo hapa. Mchungaji, mshikie hiyo simu na uikague uone kama kwanza tusije tukawa tumempatia kopo hapa ama Ikague kama iko vizuri, tutaiwasha hapa na tutajaribu kuipiga kabisa hapa. Hiyo hapo ndo simu sasa, tushindwe tu kuwasiliana sasa. Mambo yako vizuri Yohana, unajisikiaje?
Amina. Kwanza napenda kukushukuru wewe uliyetoa hii simu.
Amina.
Nasema Mungu akubariki kwa kujitolea kunisaidia mawasiliano.
Amina, amina.
Mungu atakukumbuka na atakubariki.
Amina, napokea.
Amina.
Amina. Sasa namba ni ipi? Mchungaji, hebu tuambie namba imepatikana ni namba gani kwenye hii sim card mpya?
Namba yake kama unataka mawasiliano naye kwa sasa na mawasiliano itakuwa ni 06 29 01 03 na 01.
Irudie.
Nirudie tena ni 06 29 01 03 01. Ni namba nyepesi kabisa. Namba zangu za simu ni hizi zifuatazo. Ni namba ya Voda ni 07 66 018 34 7. Nitarudia tena, namba ya Voda ni 0766 018 34 7.
Hayo, hayo, hayo. Alikuwa mtu mmoja, jina lake ni Ulionao ni kipimo cha imani yako, misukosuko uliyo nayo ni kipimo cha wokovu wako. Jaribu uliyo nayo ni kipimo cha imani yako, misukosuko uliyo nayo ni kipimo cha wokovu wako. Simama usitetereke, mwamini Bwana Yesu alisema, jipeni moyo, hakika mtashinda. Simama usitetereke, mwamini Bwana Yesu alisema, jipeni moyo, hakika mtashinda. Shadraka, Meshaki na Abednego walisimama kwenye wokovu wao, walikataa kuiabudu sanamu.
Ya mfalme Shadraka, Meshaki, Abednego walisimama kwenye imani yao, walikataa kuiabudu ile sanamu ya mfalme. Simama usitetereke, mwamini Bwana Yesu alisema, jipeni moyo, hakika mtashinda. Simama usitetereke, mwamini Bwana Yesu alisema, jipeni moyo, hakika